Kwamba ni mkubwa wenu, ila sasa kitakachofuatia baada ya kwamba nyinyi mmeamini, nitawakata vichwa vyenu na mikono yenu na miguu yenu. Yani akawatia vitisho vitisho, sema fanya vile unavyotaka, inna ila rabbina lamun qalibun, wewe fanya unavyotaka, kuonyesha kwamba imani inapokaa kwenye moyo wa mwanadamu, moyo ule huwa kama jabali, hausikii chochote. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikafika wakati wanyanyaswa kina Bilal, na juu ya kwamba wamewekwa kwa jua na mawe mgongoni na vichapo, wao wakawa wanasema nini? Ahad, ahad, ahad. Ni kitu gani? Ni kule imani kustakiri kwenye vifua vyao. Sasa sisi tutueleza kisa cha Habibu Najjar kwa kwamba ni mmoja ambaye kwamba aliyekubali kufa kwa ajili ya nani? Allah jalla jalaluhu. Na ni wengi ambao wamekubali kufa kwa ajili ya nani? Ya Allah jalla jalaluhu. Kama leo ambao ni tarehe 17, kwa wale ambao kwamba mwandamo wao wa mwezi kwa nchi ambayo kwamba tuliomo ndani, kuna wengine 18. Leo katika kumbukumbu ambayo kwamba tulionao katika vitabu ni kwamba ndiyo siku ya vita vya Badri ambavyo kwamba vilivyotokea. Na hivi vita naona itakuwa ni bora hata tukuache kisa cha Habibu Najjar, kwa sababu kuna mafungamano kidogo baina Habibu Najjar na hivi vita. Habibu Najjar akakataa kurudi katika mila ambazo kwamba watu wake waliokuwa ndani, akakubali kubaki na Allah jalla jalaluhu, na akiwahusia watu wake, ittabi'ul mursalin, wafuateni wale mitume ambao kwamba waliotumwa wawili, kisha fa'azzaznaha bithalithin, wale wawili wakatiliwa nguvu na mtu mwingine wangapi? Watatu. Baada ya hapo Habibu Najjar ameamini akasema ittabi'ul. Sasa hawa ndio watu mfano wao ni kama hunu watu wa vita vya Badri, ni watu wachache, lakini kwamba imani imekaa kwenye nyoyo zao, hawakutaka kujua ni wachache wala ni nani wala ni nani, wao wanakwenda kwa ajili ya Allah jalla jalalu, japokuwa hawakutoka kwa malengo ya Allah, wametoka kwa malengo ya msafara, hawakutoka kwa malengo ya jihad. Lakini kauli iliyokuja, laqad wa'adakumullahu ihda at-ta'ifataini annaha lakum, kwamba Mwenyezi Mungu jalla jalalu, kwa sababu kisa cha Badri ni kisa ambacho kwamba sababu yake ni mzuri, ni maarufu. Wakati Mtume alipopata habari Abu Sufyan ametoka na msafara Maka yuenda Sham, Mtume akawaambia maswahaba, twendeni tukavamieni ule nini msafara, na isije ikawadhania kwamba labda Mtume ni jambazi, twendeni tukavamie msafara, kwa sababu anayevamia msafara nani? Anayevamia kitu nani? Jambazi. Ni wenyewe kuita siku hizo cha panya road, wamuita panya road. Siku hizi kauli iliyopo sijui ni Tanzania sijui ni hapa wote, lakini wana kauli ita nini? Panya road. Asije akasema bwana Mtume Muhammad labda amekuwa panya road. La hasha, Mtume si jambazi. Mtume ndiye alitufundisha sisi tuache ujambazi. Hawezi kwamba atufundishe sisi tusiwe majambazi, tusiibe na tusile mali ya watu kwa dhulma, yeye kisha akawa yuenda kula mali ya watu kwa dhulma. Haiwezekani hivyo. Anachokwenda kuvamia ni chake, anachokwenda kuvamia kwa Abu Sufyan ni chake, ni haki yake. Utapata katika mtoko wa maswahaba kutoka Maka kwenda Madina, wengi wao waliacha vyao Maka. Utapata mpaka kule kuwekwa vita, udhina alladhina yuqataluna biannahum dhulimu, kule kupawa idhni Waislamu kupigana vita, lengo la kupigana vita kule biannahum dhulimu, wamedhulumiwa. Wamedhulumiwa ni majumba, wamedhulumiwa ni mali, Wamedhulumiwa wengine mpaka watoto, family. Alladhina ukhriju min diyarihim, katika neno moja lilokuja mbele ya aya, waliotolewa katika majumba yao pasna ya haki, sababu kubwa kusema amanna. Ukija upande mwingine utapata walidhulumiwa mali kina Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair anagura kwenda Makka, Madina, jamaa wakamshika, amwambia Mus'ab, wewe watoka waenda Madina na umekuja fukara saaluk, huna chochote. Umekuja Maka ukafanya biashara, tukakupa viwanja, ukafanya biashara, tukakutajirisha. Eti leo kwa kuwa wadai umeona nuru ya uimani au nuru ya Uislamu, wataka kutoka na mali yako? La, huwezi, utakwenda peke yako, mali utawacha hapa. Mus'ab bin Umair akakubali imani ambayo kwamba ya jabali, akawachia mali, akafanyaje? Akaenda. Abu Salama akamwacha mke wake, na mke akapokonywa mwanaye, ikawa ni separate baina family kwa sababu ya kugura kwa ajili ya nani? Ya Allah jalla jalaluhu. Ni visa ambavyo kwamba vipo katika seira. Sasa baada ya kwamba wao wamepokonywa mali yao, wamenyanyaswa kila aina ya mnyanyaso, sasa yale mali yalipokuwa makafiri wameyachukua kwenda kuyafanyia biashara au kuyazalisha, na Mtume kupata habari ya kwamba mali yanatoka yaja upande wa Sham, akawaambia masahaba, wakati ni wa sasa, wakati ndio sasa, twenda kuyaregesha nini mali yetu, si kwenda kuvamia mali, kwenda kuyaregesha mali yetu ambao tulipokonywa wakati tukiwa Maka. Hii ndio sababu moja katika sababu. Sasa maswahaba wakatoka wao waenda kuchukua mali au kuregesha mali. Wale ambao kwamba walikuwa na mali wakapata habari ya kwamba Mtume waja kuvamia mali. Tueleza sababu kuonyesha kwamba Habibu Najjar namna alivyokuwa na imani na kukataa kurudi pale jamaa zake walipomtaka arudi, na masahaba walikuwa na imani. Kuna mafungamano katika visa hivi makubwa sana, makubwa sana, na Waislamu lazima waelezwe mambo kama haya. Kumbukumbu za Kiislamu lazima Muislamu afanyeje? Aelezwe, kwa sababu sisi Waislamu muda mwingi sana tumekuwa ni watu ambao kwamba twasoma kumbukumbu za wasiokuwa Waislamu. Leo ukimuuliza Muislamu Janja Cross nani, atakwambia A to Z. Leo ukimuuliza Muislamu Pavlov nani, atakwambia A to Z. Atakwambia hao ni watu wa ilmu nafsi, ni watu wametunga vitabu vya kuelezea shikilia ya mtu katika nafsi yake. Lakini ukimuuliza mtu ambaye ni Muislamu katika mambo ya Kiislamu, hata labda ukimuuliza arkanu salaha atashindwa kuambia, atashindwa kunini. Lakini ukimuuliza mafilosofu wote atakwambia A to Z, wote atakwambia. Kwa nini ueleze watu ambao kwamba wasiokuwa wako na mambo yako ukashindwa kuyaeleza? Ni kwa sababu hatuna hima na mambo yetu. Na ajabu kubwa ambayo kwamba iliyopo wakati wa sasa, hata tukaeleza mambo yetu, tukaeleza kwa wakati kama huu, mfano wa vita vya Badri, siku zake zimefika, watatoka watu kwambia mambo gani sasa mnawafanya yalianzwa na Mtumi? Mazua mambo ambayo kwamba ma anzalallahu biha min sultan, mwayafanya mambo ambayo kwamba Mtume hakuambia muyafanye. Si kila jambo ambalo kwamba alilofanya Mtume ndio wewe ulifanya, asilokufanya usifanye. Hakuna hivyo. Maadamu ni kumbukumbu yako, lazima uiandike kwa wino wa dhahabu, ili kizazi kitakachokuja nyuma kipate kusoma ile kumbukumbu. Haya, mfano mmoja nitakupa. Qur'ani haikuwepo, ilikuwa imeandikwa kwenye mikarara, lakini palipokuwa na haja ya kwamba atakayekuja nyuma apate Qur'ani, ndio ikaandikwa kwenye nini? Kila mmoja akaleta ile ambacho kwamba alichokihifadhi. Baada mawqi'atul Yamama, watu kufa wengi, wakawa ni wenye kushauriana.
Akaambiwa Zaid bin Haritha afanyeje? Zaid bin Thabit afanyeje? Andike Al-Quran Al-Karim. Ndio ikabaki leo sisi tutasoma nini? Quran, kwa sababu mahufadhi wengi walikufa katika mawqi'atul Yamama. Sasa ni kwamba kila jambo ambalo kwamba litakuwa na tija kwa kizazi chetu kinachokuja nyuma, lazima kitafutiwe njia kihifadhiwe. Ukihifadhi kwa njia ya kueleza katika parawanja au kuhifadhi kwa kueleza kwa kuiandika mahali, almuhimu yule anayekuja nyuma apate kumbukumbu yake ipo, sio kumbukumbu ya kina Pavlov au kina nani, kina John Janja Cross, ambao kwamba watu wasoma kwa university sana hao. Lakini ukimuuliza fulani ni nani katika Uislamu na amefanya kazi gani, hamna kitu, kwa sababu tumevama sana upande wa dunia, upande wetu umefanyaje? Kwa hivyo haya mambo ambayo kwamba tunaoyaeleza ni lazima wayaelezwe ili Waislamu wapate kuyaelewa, wapate nini? Angalia, wasiokuwa Waislamu wamepata nafasi kubwa kuyajaza mambo yao katika mianya ambayo kwamba ya Waislamu walioachia mambo yao, ile mianya ambayo kwamba tulioyawacha, kutoeleza mambo yetu, kutoeleza viongozi wetu, kutoeleza kumbukumbu yetu, ikawa mianya yenye pale tunapoeleza twaona kwamba jambo la uzushi, wakachukua wasiokuwa Waislamu ile mianya ambayo kwamba inayo yenye mvutano kwa Waislamu, yaelezwe yasielezwe, wakaweka mambo yao ambayo kwamba yasiyokuwa ya akhera wala yasiyokuwa na tija. Leo kimuuliza mtoto Ronaldo nani, akwambia A to Z. Nenda kamuuliza Abubakar alizaliwa lini na alinukia vipi na aliongoza vipi na alifanya kazi gani, akwambii. Kwa sababu sisi tulipochukulia ya kwamba haya ni mambo hayakuelezwa, yameelezwa, mimi na wewe kila mmoja huvutia upande wake, kamba ikakatika. Baada ya kukatika kamba, jamaa akaweka nini yake katikati. Tapata mtu amweleza Messi alipozaliwa, alipokulia na alipotibiwa, miguu yake sijui ilikuwa haina nguvu, akapelekwa kule yakawa na nguvu, kisha baadaye akaingizwa katika kikosi cha sijui na nini, kisha baadaye akaanza kulipwa, sijui kwamba bao la kwanza alifunga siku gani, kadha wa kadha. Ni mtoto mdogo, labda utakuja kupata mtoto kama yule hata miaka 10 hajafikisha, lakini ana kumbukumbu za watu ambao kwamba za Kiyahudi, Mayahudi, kumbukumbu ambazo kwamba zisiokuwa na manufaa kwake yeye katika dini yake. Kwa nini za Kiislamu asiwe nazo? Sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe kwanza hatujakubaliana zielezwe zisielezwe, zielezwe zisielezwe, ndio hali tulionayo. Kwa hivyo masala ya kwamba kuelezwa kumbukumbu kama hizi zapatikaniwa hata katika Qur'an Karim, wadhakiruhum biayamillah. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, Allah alimwambia kwamba awakumbushe wafuasi wake masiku ya Mwenyezi Mungu, matukio ya Mwenyezi Mungu aliyotolea katika nini ulimwengu. Ikiwa Musa aliambiwa, kwani mtume naye simueleze sisi? Ikiwa nini mtume? Kuna kumbukumbu ambazo kwamba mtume amezifuata kupitia kwa Mayahudi, kwa sababu waliambiwa kumbukumbu kama zile wawe nazo na waziwekee kumbukumbu. Kama saumu ya Tasua na Ashura alipata kwapi? Si kumbukumbu ilikuwa imewekwa, mtume akaichukua kwao. Kwa hivyo maashara sana, haya mambo ya Kiislamu ambapo kwamba sikutaka kuyaeleza haya, nimeenda tu kwa sababu freestyle imeingia kwa mengine ambayo kwamba sio kusudiwa, ni kwamba ni lazima kumbukumbu za Kiislamu, kila Muislamu aijue kumbukumbu kama hili. Usiwe ni mtu ambaye kwamba ukifuata dawa stress, ukiuliza straight, ndio ukiuliza kama arkanul Islam zi madrasa walikimbia Mande, chembelecho mzee Majuto, ulikimbia mapema. Umande mwenyewe kwambia nilikimbia mapema huko sikujui, nilikimbia Mungu amrahamu. Ukiulizwa kama arkanul iman zi hauna, hukusoma madrasa, ulikimbia. Ulipokuwa umeanza kubalege tayari waona hapa nitapoteza wakati, wacha nikimbilie wapi? Skuli. Na mzazi naye akawa na hima, nenda skuli. Madrasa haina thamani kwako wewe. Madrasa Haitakuletea mali kwako wewe, madrasa haitakutajirisha. Watu hutajirika wapi? Skuli. Lakini ajabu ni kwamba hata hapo msikitini si ajabu kuna wenye madigrii na PhD lakini hawana hata kazi. Wako wenye madigrii na PhD leo husukuma mikokoteni. Wako wenye PhD, hatusemi si kazi, ni kazi, lakini sio malengo yako ambayo kwamba ulikuwa wahitaji kwamba nipate degree na PhD si master sijui alafu nirushe. Hakuna mtu yoyote ambaye kwamba anayesema mimi nimesoma degree, nimesomea master, nimesomea PhD, kisha alafu kote kusomea kwangu nienda karushe mkokoteni nibebe nini tomato na hakuna. Ni ukosefu wa budi. Sasa ni dalili ya kwamba ile PhD yako, degree yako, master yako ambayo kwamba iliyokufanya wewe ukimbie mambo ya akhera, madrasa, haikupi riziki mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atake. Ni wangapi hawakusoma hizo wakawa matajiri? Abdurrahman ibn Auf alisoma PhD, Saidina Uthman alisoma degree, alisoma master, lakini walikuwa ni matajiri, hawana mfano wake. Hawana mfano wake. Hawakusoma degree wala hawakusoma master wala hawakusoma PhD, walikuwa na kitu inaitwa taqwa Allah. Taqwa Allah. Na alipokuwa na taqwa Allah, wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, Mwenyezi Mungu uko na nani? Uko na wenye kumwogopa. Ndio pale kila unalolifanya wewe uko na Mungu, basi hufanyika, hata washangaa limefanyika vipi. Unapomcha Mwenyezi Mungu ndio upata riziki. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sasa zote hizi kwa urahisi wapata wapi? Upata wakati ukiwa wasoma dini yako. Utamsoma Allah, utamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utasoma saira salafuna saleh, utajua hawa watu walikuwa hali kadhaa kadhaa. Yapatikaniwa ile takwa kwenye moyo. Ikipatikaniwa takwa, ndio watu ambao kwamba hufungukiwa na milango. Ni wangapi leo hawakusoma hata saini zao hawajui kuweka, lakini wamekodisha wewe mwenye degree, wamekodisha wewe mwenye master, wamekuandika kazi wewe mwenye PhD, lakini yeye hata kiambiwa weka saini yake kwamba alete wino ile itaje ni inki ile, weka fingerprint, hapo ameweka. Kwa hivyo tusije tukadanganywa ya kwamba kwenda kwengine ndio kufaulu kwetu. Hatusemi usisome, kwa sababu Mtume aliambiwa nini? Iqra. Aliambiwa nini? Iqra, soma. Soma nini? Hakuambia asome kitu chochote. Iqra bismi rabbika alladhi, soma kwa jina la Mola wako. Kile cha kusoma hakikukataa, hakikutajwa. Na ndio wanazuoni wa usulu kwambia hadful ma'muli tufidu al-umum, kuondoshwa kile ambacho kwamba cha kusomwa kuwa hakikutajwa, basi kila chenye kusomwa chafaa kifanyeje? Kisomwe, ikiwa ni skuli, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni chochote, maadamu hakikutajwa chenye kusomwa, basi chochote kitakachokuja mbele yako wewe kisome, lakini usilemee upande ule ambao kwamba waona ni bora la dini na la kheri likaachishwa, ukawa hujui kumbukumbu zako, hujui vita vya kwanza vipi, hujui Waislamu walikuwa wangapi katika vita vya Badri, hujui vita vya Badri walikuwa ni wangapi, sababu ya vita Badri nini. Ndio hali tulionao. Kwa hivyo kuelezwa mambo haya kwa wakati huu ni wajibu, kwa sababu wajibu wake ni kwamba sisi Waislamu tumekimbia madrasa, na tunapopata nafasi ya kueleza yatakaniwa zielezwe, kwa sababu hatukuwa na nafasi ya kuvisoma. Ikiwa madrasa tulikimbia na hapa hatuzielezi, mutaelewa lini? Tutaelewa lini? Kwa hivyo ikhwat al-amajid ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yafaa yaelezwe katika Uislamu, kwa sababu Uislamu wako leo, kuvaa kwako kanzu, leo kuvaa kwako kofia, leo kukua kwako msikitini, sababu ilitokea siku hii ambayo kwamba ni ya leo katika kumbukumbu ya kalenda ya Kiislamu, kwamba kufanya kwa nini kwa vita vya Badri Waislamu, kwa nini? Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi qat.
Siku ya leo ndio Mtume alimwambia Allah jalla jalla, ewe Mola, hiki kikundi hawa waliokuja uwanjani kupambana na hawa mabwana, ukikiangamiza leo basi hakuna tena nini Islam, kwa sababu ni siku ambayo kwamba iliyokuja alfarqu baina alhaqi walbatil, kupambanua baina ya haki na batil, kuonyesha farqi baina haki na batil. Na ndio maana walipokwenda wakawa ni wachache, lakini juu ya kwamba wao ni wachache wako na Allah jalla jalaluhu, hawakujali chochote. Wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kujaliwa mengine ya kwamba jamaa wamepeleka habari Maka kwamba Muhammad ametoka aja kuvamia msafara, na watu wa Maka wakatoka kuja kutetea msafara, na Abu Sufyan akawa ameuokoa msafara, akawaambia jamani, shauokoa msafara, rudini. Akasema la, maadamu huyu kiumbe ametoka kutaka kuonyesha nguvu zake, wacha na sisi tupambane na yeye, haturudi. Hata japokuwa msafara umefanyaje, umeokolewa. Ndio Mtume akamwambia masahaba ya kwamba tumetoka kwa lengo hili, lakini jamaa nao wametoka, wakaanza wengine kuyumbayumba, tumepanga kwenda kuvamia msafara, kumbe amezukia mengine, itakuwaje? Sasa kukatokea mshawara, ndio kila mmoja kwamba umwambia Mtume, ukijiambia tukanyage bahari tutakanyaga, wala hatukwambii kama vile Musa alivyoambiwa na watu wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, lakini sisi tukwambia kanyaga bahari na sisi pia tutafanyaje? Ndio Mungu akasema laqad wa'adakumullahu ihda ta'ifatayn. Walikuwa ni watu qalilu mustad'afun, ni watu ambao kwamba wachache, ni watu ambao kwamba hawana idadi kubwa ambayo kwamba ya kusimamia vita hivi, tofauti na leo. Na hili iwe ni ibra Waislamu kwetu sisi, iwe ni ibra kwa vipi? Leo sisi ni wengi, lakini maala asaf sisi wanyanyaswa. Sababu ya kunyanyaswa ni nini? Kwamba tumejalia ulimwengu kwenye vifua vyetu kuliko akhera. Zamani walipokuwa wamejalia vifua vyao Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawa nao, dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Walipokuwa wamweka Mwenyezi Mungu mbele yao na wafahamu Mungu uko na wao, basi wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu maadamu uko na wewe, faman kana Allahu ma'ahu faman alayhi. Mungu akiwa na wewe nani atakunini? Hakuna atakayekuweza. Ukiwa na Mwenyezi Mungu, umemhifadhi Mwenyezi Mungu, umemweka Mwenyezi Mungu, hakuna. Idha al-inayat la hadhatka uyunuha falmakhawifi kulluhunna amanun wa kullu ardhin nazalta qifaruha fala takhsha min ba'sin fa anta tusanun. Yule mshairi mmoja asema idha al-inaya, inaya Mwenyezi Mungu ikiwa imekufuata na imekuvamia na imekupiga tochi, imekuangalia, nam lala. Madamu imekupiga inaya wewe Mwenyezi Mungu, wewe lala, hata lala zaidi ya huyo aliyelala kwenye darasa, lala zaidi ya huyo aliyekulala kwenye nini darasa. Huwa amelala kwenye darasa kumbaza saumu, wewe lala kwenye kabisa, yani wajua kwamba nalala hakuna wa kunisumbua. Falmakhawifi kulluhunna amanu, matatizo na viogopesho vyote kwako wewe ni amani, kwa sababu unalindwa na nani? Na Allah jalla jalaluhu. Na ardhi yote utakayoshuka ina misukosuko, na waambiwa pale washuka wewe, pale kuna simba atakumaliza, pale washuka wewe, pale kuna chui atakufanya, pale washuka, pale kuna wewe. Usiogope, fala takhsha min ba'sin, usiogope kwa vitisho vya watu ambao kwamba wanaokupa, kwa sababu fa anta tusanun, wewe hifadhi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa walipokuwa waleo imekosekaniwa ile hofu ya Allah na kwamba wamuhifadhi Allah, wakiambiwa simameni mutetee Uislamu wenu, kuambia nini? Innattabi' alhuda nutakhatafu min ardhina. Wamekuwa kama wale watu wa Maka alipokwenda Mtume Muhammad kwamba jamani, niaminini mimi ni mtume, muaminini Mungu ni mmoja, hakuna masanamu. Zamani wao walikuwa wamepewa neema na rehma zote na amani. Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min kulli makanin.
Fakafarat bian'umi llahi faadhaqa Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Watu wa Maka wana neema, lakini Mtume alipokuwa amewaendea akamwambia Mtume Muhammad, inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Muhammad, tukikufuata wewe tutapokonywa mamlaka yetu, tutapokonywa ardhi zetu. Ndio hali ambazo kwamba leo tulizonazo Waislamu. Tukimfuata Muislamu ambaye kwamba anayepigwa, tukimsaidia, uongozi nitavamiwa mimi, kutatoka thaura. Thaura, wajua thaura? Thaura ni wale watu wenye kunini, kufanya inqilab. Inqilab kufanyaje? Inqilab ambayo kwamba ilitokea Burkina Faso juzi, ilitokea wapi? Mali. Kwa lugha nyingine inaitwaje? Mapinduzi. Shafahamiana, si ndio? Sasa ndio utaona watu leo Waislamu wanyanyaswa. Mfano mdogo tulionao ambao kwamba uko hadhir Gaza. Gaza leo yanyanyaswa. Na ajabu, anayenyanyasa Gaza yuko ndani ya mji ule, kisha ule mji wote umeringizwa na nini? Daula za nini? Za Kiislamu, Masar, Jordan, sijui Lebanon, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Lakini watu wote ni kimya. Ukiwaambia inna tabi'il huda, kana kwamba wanakuambia kama walivyo makafiri walivyomwambia Mtume Muhammad, inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardhina, tukikufuata wewe au tukifuata tukimsaidia huyu tutapokonywa mamlaka yetu, tutaondosha. Yule mmoja alijifanya kidarai, alisema kwamba sasa Gaza iko na usaidizi, mandugu wa Gaza hawako peke yao. Iko wapi leo? Alizikwa kitambo. Mursi alizikwa kitambo, alizikwa. Jamaa wakampindua, akapewa Sisi, na Sisi naye ndiye yule asema sisi tuna tatbiq. Unajua tatbiq si ndio ile kwamba mkataba wa nini? Wa amani. Mkataba wa amani wa nini? Hukumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekiana mkataba na Myahudi, na Myahudi alipovunja mkataba, Mtume Muhammad hakuzingatia tena mkataba, akawapiga Banu Quraiza, Banu Nadhiri, Banu Kainuka, wote wakafukuzwa na nani? Soma Suratul Hashr, yukhribuna buyutan biaydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Ukivunja mkataba na uvunja, ukininyanyasia watu wangu na unyanyasa, wewe umekaa ni mkataba. Mkataba wa nini? Sema ukweli ni kwamba wewe watetea lako, inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardhina. Lakini utakapokuwa wewe umeacha yote haya, hujali maongozo yako, hujali nchi yako, hujali wafuasi wako, na ukasimama na Allah atasimama nawe. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajidu tujak. Jamaa, kisa cha Badri kina mafunzo kwa Waislamu. Ni watu 313 wanapigana na watu 1200, lakini kwa kuwa wao wako na Allah jalla jalalu, kam min fi'atin ghalilatin qalabat fi'atan kathiratan, si ndio? Kwa hivyo ni mwanadamu awe na ile takhtit ya kwamba ya imani kwenye moyo wake, asome wale ambao waliokwenda kwenye uwanja wa Badri walifanya nini na kilichowapelekea wao wachache waweze kupata ushindi ni nini. Ndio anatakuwa ibra kwetu sisi, tutakuwa hatuogopi asiyekuwa Muislamu maadamu Mungu yuko. Siwaambii mwende ukapige vita sio kwa Waislamu. Mtume Muhammad alitangaza amani Waislamu na wasiokuwa wachangamani washikane mahali pamoja. Lakini napokuja suala la mwendani wangu huyu ni wadhulumiwa, unsur akhaka dhaliman au madhluman, si ndio? Unsur akhaka dhaliman ni maneno nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa huwezi, basi inua mkono, Mwenyezi Mungu ape nusra ndugu zetu wale ambao kwamba hufa kwa njaa, hufa kwa kila kitu, hufa kwa njaa, hufa kwa kila kitu. Lakini tutapata maalasaf, sisi ndio wa kwanza twatoa usaidizi wetu, twawapa wale wanawapiga nani? Watu hutoa pesa waenda kuwasaidia wale walioathirika kwa upande mwingine, hawa walioathirika kwa upande huu hawaulizwi. Almuhimu, vita vya Badri ni moja katika mafunzo makubwa ya Uislamu, kwamba utakapokuwa na Allah jalla jalalu, na ni vingi, utakapokuwa na Allah jalla, Mwenyezi Mungu atakupa nini? Ushindi. Na usiogope kama wewe uko na Allah.
Ukiwa na Allah hakuna wa kukunyanyasa, hata wakawa wana wingi. Lakini mala asaf ni ile habari ama bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema zitakuja zama mtakuwa wengi kama povu la bahari, lakini wengi wenu mtakuwa mwaliwa kama vile watu wanavyokula kwenye sinia. Na sababu kubwa ya kuliwa ni kwamba mmejaliwa katika nyoyo zenu mwapenda dunia, na wale maadui zenu watakuwa wameotolewa kicho kwenye nyinyi, hawaogopi tena. Zamani walikuwa wakituogopa, mtu akaenda kutafuta usaidizi kwao akasema siwezi kusimama na mtu ambaye kwamba akiamua kung'oa jabali analing'oa. Lakini sasa hivi akasema nikisimama naye mimi nitapigwa. Kuna mtu ambaye kwamba huyo ambaye kwamba atakayekupiga wewe ndio unampa nguvu. Kwa hivyo hivi ni vita ambavyo kwamba ilitokea siku ya leo, ikawa ni nusra kwa Waislamu siku ya leo, na nusra yenyewe baada ya kwamba wao ni wachache, Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba kazi yake huwa na wale ambao kwamba au husimama na wale wenye imani, wallahu ghalibun ala amri. Na ndio utapata vingi sana ulipokuwa ni mchache, lakini uko na Allah, Mwenyezi Mungu alikuwa ananusuru. Angalia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, wamwambia watu wake inna la mudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Mchache Firaun na jeshi lake limemwandama atakumaliza superpower zama hizo. Jamaa mwambia Musa, tumefumaniwa sisi, mbele bahari, nyuma Firaun na watu wake, tufanye nini? Kwamba la, maadamu tuko na Allah na mimi niko Allah, inna ma'i rabbi sayahdi. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefuatwa na wanajeshi ambao kwamba ataka kumalizwa, amelala. Mwenyezi Mungu akatoa kitu ambacho kwamba hata uwezi kukichukulia, usingizi, akawatia usingizi. Mtume akatoka enda zake, ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Huo mtume akaenda zake kwa sababu yuko na nani? Allah. Alipofika kwenye jabali, jamaa amemfuata. Abubakar amwambia mtume, akinama tu hao jamaa watatuona. Ambia la tahzan inna Allaha maana. Ni mengi ambayo kwamba yatuonyesha ndugu Waislamu, lakini ni mpaka uwe na Allah. Hii dunia iwache, usiwe ni mtu ambaye kwamba kuswali kwako ni Ramadhani mpaka Ramadhani, kufunga kwako ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Mmoja sasa hivi kule amelala na mwamsha, anambia do, hii saumu leo imenibana kwa kuwa sina mazoea ya kufunga, sina mazoea ya kufunga imenibana, kwa kuwa yeye kufunga kwake mazoea yake Ramadhani mpaka Ramadhani. Usihuzunike, shafahamiana, si ndio? Kwa sababu dini yetu si tuongoja tu ule wakati ambao kwamba tuliofaradhiwa, basi tutaifanya nyakati zile ambazo kwamba tuliofaradhiwa, lakini zile za sunna tuliopewa na Mtume Muhammad cha mwenyewe, na hizo sunna ndizo ni vitu ambavyo kwamba vyenye kufanya wewe walii mpaka ni sunna. Mawalii unaoona kwamba mawalii hawakuwa mawalii mpaka zile sunna wakazifanyia kazi, kwa sababu Mtume katika hadithi al-Qudsi asema mwenye kutekeleza sunna, Mungu asema katika hadithi yake al-Qudsi, nitakuwa jicho lake, nitakuwa mkono wake, nitakuwa mguu wake, nitakuwa sikizi lake, sijui fa in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adhani la uidhanna. Sunna za jazilia pale kwa faradhi palipopungua, za kufanya wewe uwe wali. Angalia Rabi'atul Adawiyya, mwanamke alikuwa akiswali rakaa 1000 kwa siku. Mwanamke akiswali rakaa moja kwa siku. Siku ameingia mwivi, atukua vyombo vyake, aenda zake, akifika mlangoni, mlango ajifunga. Mlango ajifunga, asikia sauti, dai thiyaba waftah albab, wacha nguo ufungue nini? Fungue mlango. Na yeye amelala fofo. Akiamka akiangalia ile hali ya nyumba ilivyo, akajua kwamba kuna mtu amefanyaje, ameingia. Kwa sababu nyumba yako utaijua vile ulivyoiweka, na utaijua kwamba kuna kitu kimepungua wakati utakavyoiona. Akajua kwamba hapa ameingia nani, akajua kilichomsababishia kwamba yeye ahifadhiwe ni zile suna zake ambazo. Sasa sisi Ramadhani mpaka Ramadhani, suna za Jumatatu na Alhamisi hakuna, kisha tudae tuna imani hiyo. Ramadhani aliyokuletea faradhi yake ni Mtume, na hizo Hamisi na Jumatatu aliyokuletea Modi Muhammad ni Mtume. Shafahamiana, kila ambacho kwamba ulichoona Mtume basi kitekeleze, ndio imani itapatikaniwa, na ikipatikaniwa basi wewe uko na nani? Allah. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajidu tujah. Almuhimu, leo ndiyo siku ya vita vya Badri, na Siku kama hii ni lazima Waislamu waelezwe, wajue kumbukumbu zao na wafahamu ushindi wao waliupata kwa njia gani. Ushindi wao waliupata kwa njia gani? Inshallah tutakomea hapa kwa sababu ni visa ambavyo kwamba Habibu Najjar na vita vya Badr na vingineo ni vifanana, ila Uislamu umetufundisha tukae kwa wema na wasiokuwa nani? Uislamu. Si tuteleza kauli ya kwamba Muislamu atakaniwa awe na imani, lakini Mtume Muhammad kwa kauli ya mwisho alisema yoyote ambaye kwamba atakayemuua mtu ambaye kwamba si Muislamu bila sababu, basi mtumi atakuwa ni loya wa yule ambaye kwamba aliuliwa, bimaana yule ambaye kwamba aliyomuua sio kwa nani? Muislamu. Man qatala dhimmiyan au muahidan. Kwa hivyo Uislamu umetufundisha tuishi na wasiokuwa Waislamu kwa njia nzuri. Useme ustadhi hapa na kuonyesha kwamba wale imani yao ilivyokuwa na nguvu, walipotoka kuja kutaka kupigwa wakasimama wakapigana wao na wafanyaje? Wakashinda. Ila tulivyokuwa sisi hapa ni tuishi na wasiokuwa wendani wetu kwa njia ambayo kwamba nzuri. Leo utapata hao wandani wetu ndio ambao hutusaidia sana hata kushinda nani? Waislamu. Islam. Mimi mmoja nilipatwa na ule mdudu, unajua mdudu zile ile mdudu mfura mfura yule mdudu ule. Mdudu ule unale kama jipu, kama jipu fundo ile. Wakati nilipokwenda kwa sina chochote, nilipokwenda kwa hospitali ya Muislamu anaambia bwana, siwezi kufanyia hii shughuli mpaka utoe 3000 kile kupasuliwa kwa nini? Sina. Kuna daktari mwingine si Muislamu, ni Mkisia aitwa Chesiri. Aliponiona jana, mbona uko hivyo? Akaniambia silale. Ananiambia twenzetu, akanifanyia operation, akanika pasua, akasema, ananiambia sitaki chochote, maalimu wewe nenda tu wewe. Maalimu wewe nenda, angalia sasa tofauti ni wapi. Kisha alafu inuka wewe yule ambaye kwamba sio Muislamu akufanyia wema umpige vita. Nini shaka? Leo nyumba zetu ambazo kwamba tunazozipangisha utapata Muislamu atakufanya ndara ndara, asiyekuwa Muislamu itunza nyumba kama ile. Hamjaona hayo? Leo kuna watu sema nyumba yangu afadhali nimpangisha sio kwa Muislamu, kwa sababu humtunzia vizuri nini, kisha alafu wewe utoke. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya kupenda amani, tuishini vizuri na wasiokuwa wandani wetu, ila Muislamu hitajika awe na imani, awe na imani na nani? Na Allah Jalla. Hivi vote vya dunia viachane nao, kwa sababu imani yako ndio itakwenda kunini kukuokoa mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Tukomee hapa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. Rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ahsantum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.